Siazimu uze kwani sitaki ni wathakili.
Asante.
Amurulo manani katumja ushakili. Na wajuza insani mlofanya tajamali. Nimeghairi ndoani kuoa mke wa pili.
Asante mwalimu.
Nilinuia mwanzoni kulifanya jambo hili. Ninakesha ibadani kumuomba ya jawali. Anipe mke lakini alo mwema wa amali. Asinipe alo duni mchafu wa maadili. Niliomba kwa yakini anipe mke jalali. Awe mwema miongoni mwa wanawake jamali. Kama siye namba wani anipe wa afadhali. Mke mwenye na imani siye wa roho katili. Kwao nikajibaini lengo nioe halali. Kumbe yeye afkani sikujua bilikuli. Ni mchache wa hisani na mchachu wa kauli. Nashindwa kumbaini ipi rangi asili. Sikugundua mbeleni mja walile na hili. Nikatamani moyoni nikapiga tawasuli. Aje tuishi ndoani akae mke wa pili. Nipate nusu ya dini na sunna yake Rasuli. Sikujui ni shetani wa kunizuga akili. Nikafanya tathmini nikaujua ukweli. Kwa kumpima mizani ikampwaya ratili. Hata sijui kwa nini sikumjua awali. Mke nilona ndani sijapata mbadali. Natafuta mfanani wa kama yeye halili. Nimpeleke nyumbani niwe na wake wawili. Wafanane mathalani japo kwa mambo kalili. Hadi apata makanini yanishaibadili. Nasema kwenu bayani wanawake na rijali. Kuoa tena sidhani musije kunisaili. Mukani uze nani lipi liloni kabili.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.